Hasa leo tunaanzia hapa, tunakutana na bibie Natalia pamoja na Vicente wakiwa wanafanya maongezi kwamba Vicente anajaribu kumwambia kwamba Natalia sasa anataka rasmi athibitishe wawe kama wanandoa, lakini maongezi yale bibie Olga anashuhudia wakiwa wanaongea huko, naye Vicente akizidi kusisitiza kwamba yuko serious na jambo hili kwamba anataka wawe kama wanandoa, lakini Olga anazidi kukasirika na kufadhaika moyoni mwake. Naye Natalia akamwambia mimi nipo tayari, ila sasa sijajua kama mama na ndugu wengine watakufurahia hili jambo. Vicente akapiga goti akamwambia kama uko tayari basi ni jambo jema. Baada ya hapo akampiga zake busu fulani hivi zito, akaanza kumbusu busu, akamkumbatia. Hasa baada ya bibi Olga kushuhudia yale yote, akaingia chumbani na kuanza kulia. Hasa asubuhi yake Benjamin anaenda kuamsha Natalia pamoja na Vicente ambao kwa wamelala kitanda kimoja. Naye akaja mtoto wake Regina akizuga kwamba anaomba chaji. Ila alishangaza kuona mama yake pamoja na Vicente wamelala kitanda kimoja. Akaja Magos naye akashangazwa, akaja naye Teresa akashangazwa na lile jambo, lakini akina Natalia na Vicente walichukulia jambo la kawaida. Kisha baada ya hapo akaendelea kusema atahakikisha jambo lote linafika panapostahili. Hasa huko nako Constanza bana anazidi kuweka msisitizo kwamba yule mtoto atakayezaliwa na Andrea lazima atamchukua. Kwa hiyo hapo sasa Constanza anajaribu kumrubuni Andrea wasafiri visiwa vingine ili Andrea akose nguvu ya kumdai mtoto kwa bibie Constanza. Ila Andrea anashtukia hilo jambo na kumfanya akatae. Sasa huku tunaonyesha kwamba Elias huyu babake na Omari anajaribu kumwambia mwanae kwamba yeye anajaribu kumkinga na mambo yote, lakini anayeongea naye sio Omari. Kumbe Omari amekuja kukutanishwa huku pamoja na mchumba wake au mama watoto wake bibie Andrea. Hasa jambo lile akaanza kuleta mgongano kati ya Andrea pamoja na Omari, lakini Omari anajaribu kumwambia ukweli halisi kwamba yote hayo yamesababishwa na mama yake pamoja na babake mzee Elias. Lakini sasa Andrea hataki kuelewa, naamini anahisi kama ni mchongo mchongo tu analetewa na bwana Omari. Lakini baada ya hayo yote Omari alijaribu kumbembeleza na kumwomba msamaha yaishe. Kisha baada hapo akagusa ule ujauzito mwanae, naye Andrea anamwambia bana msamehe tu. Kisha baada hapo kumbatia sasa simu, akapigiwa simu bwana Elias na mzee Andrea kwamba umejaribu kunichafua, sasa lazima na mimi nitakuchafua. Sasa namleta mwanao akutane na mwanangu ili uonekane wewe mbaya, kwa sababu si umetaka kunichafua na umeshindwa. Sasa ni zamu yangu ya mimi kukuchafua wewe.